Askari! Askari! Mama askari! Askari! Attention!
Hizo ni shamra shamra za ufunguzi wa sherehe ya maadhimisho ya miaka 48 kwa Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imefanyika wilayani Uvinza Januari 29, 2025. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma Jamali Tamimu ameweza kutembelea miradi mbalimbali iliyojengwa kwa nguvu za wananchi.
Jengo hili kwa ajili ya wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika eneo hili la kijiji cha Karago na kata ya Sunuka. Tangu 1999 tulipata wimbi kubwa la ujambazi kutoka nchi jirani. Sasa WanajeshiWetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakawepo hapa kwa mujibu wa taratibu zao, lakini mwisho wa siku kutokana na mafuriko ya maji ya eneo lao lile jengo lao likakumbwa na maji. Kwa hiyo wanajeshi wakawepo wakataka kuondoka. Kwa kutambua mchango wa swala la ulinzi na usalama, walijitokeza kujenga jengo hili.
Pia wananchi wameeleza sababu ya kujenga nyumba hiyo.
Palikuwa vibaya kwa sababu magomvi yalikuwepo mengi, wezi walikuwepo, lakini toka wamekuja mambo yamekuwa vizuri. Faida ya kuwepo wanajeshi katika kitongoji chetu au kijiji chetu ina faida nyingi. Kwanza inatulinda sisi raia na mali zetu. Pia inatulinda sisi na adui mbalimbali wanaotokea sehemu mbalimbali ambao wanaweza wakaja kupora vitu bila kuwepo ulinzi. Kunaweza kukatokea mtafaruko, wezi, majambazi, fujo mbalimbali ambazo zinaweza zikawepo katika.
Awali kabla hatujapata askari hao wa Jeshi la Wananchi, tulikuwa na wimbi kubwa sana la majambazi, walikuwa wanapokonya mali zetu katika maeneo yetu ya mwalo wetu wakitokea nchi jirani. Na baada ya kuwa tumewapata askari hawa, wimbi hilo la ujambazi lilipungua kwa 80% mpaka sasa. Lakini kutokana na changamoto za maeneo waliokuwa wanakaa kuingiliwa na maji na jengo hilo kutaka kubomoka, sisi kama wananchi wa Karago pamoja na serikali ya kijiji tuliamua kwenda kutafuta eneo na kujenga jengo lingine la askari hao wa Jeshi la Wananchi la WTZ kwa kushirikiana na wananchi kutokana na wimbi kubwa lililokuwepo la mafuriko ya maji. Sisi ndipo tulipoona kwamba changamoto yetu kutokana ni watu ambao wametusaidia katika shughuli zetu na mali zetu, tukaona ni vizuri tuwajengee jengo lile kutumia nguvu zetu na mali zetu. Ndio hapo tulipoona sasa ni vema kupitia ugeni huu tulionao leo tarehe 29, tukaona ni vema tuwapeleke viongozi wetu kwenda kutuzindulia jengo letu ambalo limekuwa ni changamoto kubwa kutokana na swala zima la kiuchumi. Kwa tukaomba kwamba serikali sasa inapaswa kutusaidia kwa sababu pale ndipo tupoishia nguvu zetu sisi kama wananchi. Kwa hiyo askari hao wamekuwa ni muhimu sana kwetu na mali zetu, na tunawategemea zaidi, na tunaomba kama serikali itakuwa kuna uwezekano basi watuongezee na askari wengine.
Kwenye hali ya ulinzi na usalama hapa kijiji chetu cha Karago kulikuwepo ni aina ya upolaji. Watu walipokuwa wanakuja kuhangaika kwa ajili ya kutafuta matafutaji hapa, watu wengi walikuwa wanapolwa, wanapigwa, wananyanyaswa, ila kwa sasa tunamshukuru Mungu kwa sababu hizo hali zote zishaondoka. Kusema kweli, sisi tunao uchungu mkubwa kuwa na wanajeshi. Kwa tusingeruhusu wanajeshi nyumba yao izame na maji kisha tusifikirie kuwajengea hapo juu sehemu salama. Kwa kuwainua juu mlimani, tumewatoa hapo bondeni sehemu ambapo maji yanaweza kufika haraka haraka na kuzama, tukaamua kuwaweka hapa juu ili mradi maji yasiweze kufika sehemu haraka haraka. Lakini ndio hivyo, tumeamua kufanya hivyo kwa kuwapenda, kwa sababu wao ndio wameweka ulinzi imara katika kijiji cha Karago.
Ndugu Jamali amepongeza jitihada za wananchi na kusisitiza kuwa ulinzi ni muhimu katika jamii.
Kwa hiyo ikiwa kama mmejitokeza kwa namna hii na kusaidia kuwatoa askari mahala walipokuwa maji yalivyokuwa yamejaa, badala ya kuondoka mkaona mwatengenezee jengo kama hili, inaonyesha ni nia nzuri, mnakaa na askari. Kwa hiyo mimi kwa jambo kama hili ninasema ulinzi ni kwa wananchi wote kwa ujumla na haichagui ni chama gani. Kwa hiyo ni vizuri tushirikiane wote pamoja, tumalize jengo na tuwasaidie askari, sio kuwachukia askari. Tuwasaidie askari panapokuwa kuna tatizo lingine. Askari ni wachache, wananchi ni wengi. Kwa hiyo hata uhalifu unapotokea, askari hawezi kutosheleza. Askari kwanza ni sisi wenyewe, wale ni msaada mwingine baada ya sisi kufikisha taarifa zetu. Lakini ikiwa tunaweka wahalifu Na tunakaa kimya na unategemea askari 10 au wangapi waje, haitawezekana ndugu zangu. Pamoja na hili mlionifurahisha, mimi nitachangia shilingi 500,000 kwa sababu ya mambo ya simenti.
Hata hivyo, wananchi wameiomba serikali kuunga mkono kukamilisha ujenzi wa shule ya sekondari Karago.
Wanatoka hapa kwenda Sunuka, ni mwendo mrefu sana wanapotoka hapa kwenda Sunuka. Lakini sivyo tu, wanapokuwa wako kule Sunuka kuna changamoto. Mzazi unaweza ukawa huna matumizi ya kumpa mtoto ili aende Sunuka, unachoka. Lakini akiwa hapa karibu atakula kopa, atakula kiazi na atafika shule kwa sababu atakuwa ni karibu. Kwa hiyo ndio maana wananchi tulikaa, wazazi tukajitolea, tukajenga majengo hayo, na tunaiomba sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi itusaidie.
Kwamba kama jitihada hizi zitakuwa zimekamilika, watoto wetu watapata unafuu kuanzia chakula na malazi, maana ile adha ya kupanga nyumba itakuwa imetupungukia. Kwa maana kule tunapanga chumba kimoja shilingi 7,000 kwa mwezi, lakini nauli ni shilingi 2,000 kwenda na kurudi, na maana shilingi 4,000. Na kila wiki lazima umtafutie mtoto posho ya shilingi 10,000 awe nayo mfukoni, kwa maana ya chakula pale. Sasa kama itakuwa sekondari yetu itakuwa imekamilika, ina maana atakuwa anakula chakula nyumbani, kwa hiyo tutakuwa tumepata unafuu mkubwa.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa Karago tulijitolea kwa nguvu zetu kwa wananchi, kila kaya kuchangia shilingi 1,000 kwa niaba tupate sekondari ya kusoma watoto wetu kwa adha tulionayo. Wanaenda kusoma mbali na wazazi wa watoto hatuna uwezo, gharama ilikuwa ni kubwa, na ndio maana niaba ya kujenga sekondari kwa nguvu ya wananchi. Lakini mpaka dakika hii tumekwama kwa niaba ya kukosa kitega uchumi. Wananchi hawana hela hivi sasa, na ndio maana tumekwama. Uongozi wa chama kuona wamefika kwenye jengo la sekondari, yani tumeridhika na msaada amejitolea mheshimiwa mgeni rasmi.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma Bwana Jamali hakusita kuonesha ushirikiano.
Kwa hiyo mmenifurahisha sana, hasa kina mama mlio wengi nimewaona. Nguvu zenu bila shaka zimetumika hapo. Alafu kwa kweli kwa jengo nilivyoliona ni imara. Mimi mwenyewe ni mjenzi, nikifika tu hivi nikiangalia, nikishika hata mchanga hivi najua hapa kuna uongo, hapa kuna kweli. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeona habari ya mbao ni jukumu lenu wenyewe, habari ya mawe ni jukumu lenu wenyewe. Mimi nitatoa simenti mifuko 50.
Nikiripoti kutoka wilayani Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Eudes Zakaria na hii ni Pius Media.